Octaviani Mshiu ni kaimu rais wa Chamber of Commerce, Tanzania Chamber of Commerce, Industries and Agriculture. Leo nilikuwa na kikao katika moja ya kuadhimisha miaka 30 ya TCCIA. Nilikuwa na kikao na rais wa mstaafu wa TCCIA ndugu David Mwaibula, na katika kikao hicho tumetumia muda huo kuongea mambo mbalimbali yanayohusiana na historia ya Chamber. Lakini vile vile Mzee Mwaibula amekubali kuwa mmoja mwenyekiti wa kamati ya maandalizi ya TCCIA kufikisha miaka 30, na katika kipindi hicho tutatumia kukumbuka mambo mbalimbali ambayo yalifanyika, historia ya Chemba, tumetoka wapi na tuko wapi na tunaelekea wapi, ikiwa ni jambo la muhimu ili katika kuhakikisha kwamba TCCIA inatoa mchango mkubwa na unaoeleweka katika kuisaidia serikali hasa katika utekelezaji wa uchumi huu, uchumi wa viwanda. Na kabisa tumejipanga ili kuhakikisha kwamba wafanyabiashara nchini, wakulima na wenye viwanda wanatoa mchango stahiki katika ujenzi wa uchumi huu wa viwanda. Na nashukuru ndugu yangu Mwaibula kwa kukubali kuja na kushare na wewe uzoefu wako katika utawala wako. Nashukuru sana.
Nashukuru. Unajua, unapopewa heshima na rais wa TCCIA na ile heshima ikatambua mchango ambao nilikuwa nao kwenye taasisi hii nyeti kubwa na ambayo ina historia ndefu, nimejisikia faraja kuungana nao na kuhakikisha kwamba tunachukua nafasi mwafaka ya kuuambia umma wa Tanzania na dunia kwamba sasa TCCIA imefikisha miaka 30 toka inaanzishwa. Napenda niwakumbushe Watanzania kwamba kuanzishwa kwa TCCIA kulitokana kwa bahati nzuri na msukumo wa serikali yenyewe, wakati huo ikiwa inajiunga na ushirika wa kibiashara wa kusini na mashariki mwa Afrika, wakati huo ukiitwa PTA, yani Preferential Trade Area. Kama unavyoona jina lenyewe la PTA, maana yake ni kwamba ni Preferential Trade Area, kwa maana ya kwamba ni ushirika wa uchumi. Kwa maana hiyo, moja ya sharti la nchi kuwa mwanachama ilikuwa kwamba lazima iwe na chombo cha kibiashara ambacho kinajumuisha vyombo vyote vya kibiashara nchini. Ikumbuke kwamba katika utawala wa dunia, moja ya vyombo ambavyo viko chini ya Umoja wa Mataifa ni ICC, yani International Chamber of Commerce. Na kwa kuhakikisha hicho ni kwamba baada ya kuundwa TCCIA, basi moja kwa moja ikawa ni mwanachama wa International Chamber of Commerce, na wakati huo huo ikapewa majukumu mengi ikiwa ni pamoja na kutoa certificate of origin. Kwa maana hiyo basi, kwa kutimiza miaka 30, na hakika kabisa chombo hichi ambacho kina uzito mkubwa na ambacho kimefanya mengi katika kuhakikisha kwamba kuna uhusiano, kuna ushirikiano mwafaka na serikali, ni mengi ambayo yametendeka, na sasa ni wakati mwafaka wa kuhakikisha kwamba wananchi wanatambua hii TCCIA ni nini.